Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Sio usiku huu.
Haya mama, lakini ilibidi nikuone.
Shusha, shusha, shusha kidogo.
Kunafanyika nini humu ndani?
Uchawi.
Nimeita na kondom pia.
Samahani.
Bila samahani.
Sikujua kama mnapiga picha.
Mama, tunahitaji mtu kwenye kamera. Labda siku moja utakuja kuipamba picha yako.
1, 2, 3.
Tazama picha ya mama ilivyoharibika. Uso wake wote umefifia.
Mama yako alikuwa mzuri sana.
Namkumbuka sana mama yangu.
Safi, hamjambo. Asante.
Mzee Kizito.
Hey, vipi?
Shikamoo.
Oh, marhaba.
Karibu.
Asante. Naona pamependeza. Biashara inakwendaje?
Biashara. Wewe ndo mteja wangu wa kwanza. Sio mteja hasa. Unajua wewe ni baba mkwe wangu.
Mimi ni mteja anayelipa taslimu, unajua.
Sawa. Sijui nikusaidieje.
Unaikumbuka picha hii?
Naikumbuka. Si ingaje wewe? Nakumbuka hii siku alikuwa anaimba taarabu hii.
Ndio, ni miaka 5 tu baada ya wewe kumwoa Cheusi. Naipenda sana hii picha sana tu. Alafu ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kujua kwamba wewe ni msanii.
Sasa imekuwaje, mbona iko katika hali hii?
Mwaka jana dari yetu ilivuja. Lakini sasa tafadhali sana nakuomba unitengenezee nyingine. Si unaona negative yake? Eh?
Nayo.
Utengeneze nyingine sawa sawa kama ilivyo yenyewe hapa. Eh? Unajua ni mwaka sasa umepita tangu mke wangu afariki. Na sitajisikia vizuri kama sitakuwa nayo siku ya kumbu yake.
Nitajitahidi uwe nayo mzee, nitajitahidi uwe nayo.
Haya. Asante.
Haya, asante.
Haya.
Haya, asante kweli mzee.
Chachandu.
Unajua nini Tula? Nimeitafuta kila sehemu lakini sijaiona.
Cheusi anaweza akanikata masikio akisikia nimepoteza.
Lakini mimi na uhakika itapatikana katika moja ya yale mabox pale studio.
Na mimi naomba iwe hivyo. Maana sijui nitamwambia nini yule mzee akisikia nimepoteza picha ya mkewe.
Haijapotea bwana, tulia. Kunywa bia basi.
Bosi, unajua situmii.
Baridi kama unavyopenda. Alafu siku maalum kama hizi inabidi uwe unakunywa, eh? Zingatia una biashara yako mwenyewe sasa hivi.
Ni kweli ninayo.
Sasa hilo sio jambo jema. Maanake huna haja ya kufanya kazi kwa baba mkwe wako wala kuwajibika kwa mtu yeyote yule.
Lakini lazima niwafurahishe wateja wangu. Unajua hii biashara ya picha za passport na vitambulisho sio ya usanii. Unajua tu mimi ni msanii, eh?
Nyie wanaume mliooa nyie.
Tuna nini?
Siku zote mnataka kote kote. Unajali usalama wako. Vitu virahisi unasema vinatosha. Lakini kila siku unataka kitu kipya, kitu cha tofauti.
Lakini mimi naichukia hii biashara ya vitambulisho na passport Tula.
Lakini unaitegemea Cheche. Alafu hicho sicho ninachoongelea mimi.
Wewe unaongelea nini?
Hivi Cheche, mimi ni nani kwako?
Wewe unajua wewe ni nani kwangu.
Hata mimi najua. Kiburudisho chako cha pembeni, si ndio? Na ni sababu hiyo ndio inayokufanya uje.
Shikamoo Mzee Kizito.
Ah, Duma, marahaba.
Eh, mzee wangu.
Kama hili linahusu kuazima gari langu tena, hapana.
Safari hii nimekuja kwa ajili ya kulikodisha. Nahitajika kupeleka vyombo vyangu nje ya mji kwa ajili ya kwenda kutangaza kabumbu.
Sahau. Unajua tatizo lako? Kila unapoazima unalirudisha ama limebonyea au linagonga gonga. Kwa hiyo nakushauri ukazime kwa mtu mwingine. Leo iwe mwisho kuomba gari kwangu tafadhali. Mama, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Ulipashwa mulete mkeo ndani, sio mwache hapa barabarani.
Ah, huyu sio mke wangu bwana. Ah, tuondoke.
Duma, njoo uchukue gari. Nimebadilisha mawazo.
Unajisikiaje?
Unajua nikiwa na wewe najisikia mwepesi. Yaani nikiwa na wewe shughuli inakuwa nyingine kabisa.
Ulipata kwa mkeo nini?
Hebu acha hayo maneno. Unajua hii ni special kwa sababu gani? Kwa sababu hatujaoana. Kule manepi machafu yanatoa hamasa kabisa. Unajua ndoa si mchezo, eh? Ila hata hivyo mimi na wewe tulikuwa na nafasi yetu shuleni.
Na unafikiri ni kwa nini hatukuoana Cheche?
Mimi nataka nikuoe kipenzi cha moyo wangu.
Ulimpata Cheusi, ndo alikuwa kitu chako cha pembeni wakati huo.
Usiseme hivyo Tula.
Sasa hivi badala yake tu mambo yamekuwa kinyume.
Usifanye hivyo Tula.
Wewe ndio uliyetaka yawe hivi Cheche.
Unajua nini Tula? Siwezi kukuacha kamwe.
Wewe ndio kipenzi cha moyo wangu. Mm?
Lini unaipamba studio yako nije nikutembelea?
Ningependa tufanye hivyo. Lakini sasa hivi niko na shoti.
Shoti?
Mm. Unajua baba mkwe amenipa.
Kwa hiyo wewe kila anachokisema baba mkwe wako lazima kifanyike. Mimi na wewe siku hizi hatuwezi tukakaa tukaongea. Kigeuka hivi Cheusi, nikigeuka hivi baba mkwe. Sijafanya hivi picha ya vingawaje sijui.
Tula, usinipe wakati mgumu. Wewe unatakiwa uwe mwema kwangu.
Cheche, wewe mwenyewe unajua siku zote mimi nimekuwa mwema kwako.
Lakini nahitaji kuwa karibu sana na wewe Tula. Mm? Mm. Nimeipata. Vingawaje.
Shikamoo Anko Cheche.
Shikamoo Cheche.
Maraba.
Mkuja kumwona nani? Auntie Farida?
Hapana. Dada yenu yupo?
Na sikujua yupo, kwani vipi Anko Cheche?
Najali kama nataka dasikojua labda nataka kumwona da Sabrina. Si ndio uncle?
Mm. Vipi? Yupo ndani Sabrina?
Sabrina!
Unataka nini Cheche?
Nilikuwa napita hapo nikasema ngoja nije niwasalimie kidogo. Sijui wale gani Bi Farida.
Kama unavyoniona. Basi ni hilo tu. We Zainabu, hebu kuwa mwangalifu kwenye vyombo bwana wewe, unanivunjia vyombo.
Basi nashukuru kama nyote mwazima. Sawa, asante sana. Kwaherini.
Naomba kwenda dukani Mama Farida.
Kwa upuuzi huo huendi kokote.
Oh, naenda.
We msichana, hebu jitende vizuri mtandio wako baradhuli mkubwa we. We Sefu na Faisali, hebu wafuatilieni hawa wawili mpaka nione mwisho wao. Fanyeni haraka.
Nyenye chungu. Na hizi nyenye za kawaida. Sabrina. Nashukuru umekuja ese. Yaani nataka unisaidie kitu.
Mimi nikufanya kitu wewe?
Sio kitu kikubwa sana.
Ala?
Nilikuwa nahitaji muda wako.
Muda ninao na nimeshukuru waita hapa kwa sababu nilikuwa nimeboreka sana nyumbani.
Sabrina. Kuna kitu nataka nisaidie kidogo.
Aha.
Nataka uje studio.
Aha.
Ila usimwambie mtu yoyote.
Anamtongoza.
Taki.
Anamtongoza dada yetu eh.
Una kiu? Nataka soda.
Ah, na biskuti.
Sawa. Narudia tena. Usimwambie mtu yoyote. Utakuja?
Sawa.
Ya, njoo chukua soda. Naomba mpe soda wewe. Soda na biskuti itakuwa kiasi gani?
Nusura, natamani nikupeleke mbali sana mama.
Unafahamu kuwa hilo halitobadilisha kitu.
Itakufanya uwe mbali na haya yote.
Mbali na yepi?
Mbali na babako. Kwa haya yote anayokufanyia.
Duma, nafahamu sana babangu anachokifanya. Sihitaji kukumbushwa.
Nusura. Nusura. Nusura.
Unasemaje?
Nachukia sana ile hali ambayo siwezi kuona wakati mzee wako akiwepo.
Nitakuwa nakutembelea kila ninapoweza.
Wakati gani? Wakati mdogo wangu akiwa shuleni.
Duma, hivyo ndivyo ilivyo. Kama tunataka kitu kizuri.
Nusura.
Muda unaenda.
Tunakwenda mjomba.
Hata hivyo unaweza ukapumzika. Nimetayarisha waimbaji wa taarabu.
Nashukuru mjomba.
Itakuwa kama zamani na orkestra ndogo. Nimewapata magwiji. Mbona watumbua macho?
Yule binti mjomba.
Binti wa Masharubu.
Hivyo?
Yaani Kizito umfahamu yule binti? Kila mtu anamfahamu, Nusura ni maarufu. Mmoja wa watu ninaowafahamu. Tatizo lako wewe ni kwa muda mwingi unaomaliza chini ya maboneti ya magari. We Kizito, unataka kufanya nini sasa?
Bibie, uko kila mahali.
Mzee Kizito, nadhani wewe ndio upo kila mahali.
Unajua tangu tuonane studio hatuwezi kujizuia kuonana.
Dunia duara mzee.
Naam. Alafu nilikuwa nawaza ni lini ningeweza kukuona tena. Je, ulipiga picha yako?
Hapana. Sikurudi tena kule studio.
Ah, inabidi uende. Unajua maumbile mazuri kama ya kwako ni nadra. Ni muhimu yakahifadhiwa.
Sidhani, sidhani.
Na ninathubutu kusema kwamba sina budi kuhifadhi uzuri wako kabla walimwengu hawajauharibu.
Mzee, hayo ni maneno mazito sana.
Siogopi kuhusudu thamani ya kweli ya yeyote, na hasa pale ninapoiona mbele ya macho yangu.
Asante.
Hivi uliwahi kumfahamu mke wangu Vingawaje?
Hapana. Sikubahatika kukutana naye binafsi, ila kupitia tu sauti yake kihisia.
Tafadhali nakuomba njoo kwenye ukumbusho wake.
Kweli?
Kweli ni mwaliko rasmi kutoka kwangu binafsi. Asante.
Haya, kimefanyika nini?
Mjomba, sikufikiria kwamba ningeyasema haya.
Nini?
Nataka niwe na wake watatu.
Eh? We mpuuzi.
Ah, mjomba.
Ameingia kwenye studio ya Cheche.
Hapo hapo. Tabasamu. Ya. Ah, rudi hivi kidogo tena. Sawa. Tabasamu zaidi. Wewe si ndo Sabrina bwana. Hapo hapo. Ah, basi inatosha.
Kwamba lazima mfike na nani nisema.
Sawa.
Aha. Ah, Cheche.
Ah, shikamoo.
Karibu mara jambo bwana.
Sijambo.
Ah, afadhali umekuja bwana. Maana nilikuwa naisubiri sana picha hii.
Hii hapa natumaini utaipenda.
Ah. Mbona sio kama ile niliyokupa?
Kweli kabisa. Hii sio iliyonipa. Nilikuwa nazo nyingi, lakini hii ndo original sasa.
Eh?
Hii ndo original.
Ha. Ingawaje anaonekana kama Sabrina hapa.
Unajua Sabrina amefanana sana mama yake, eh? Sio kwa umbo tu, mpaka kwa sauti. Ana sauti kama mama yake.
Uko sahihi. Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana. Umefanya kazi nzuri.
Eh.
Ah.
Kweli watu wawili wawili. Wewe si unaona?
Sabrina mwanangu, saizi ungekuwa nje ukishereheka na wenzako. Ha?
Najua baba, ndio maana sina furaha. Faida hapendi kuniona mimi nikistarehe.
Mama, achana na upuzi huo, achana nao mwanangu. Ni siku ya kusherehekea maisha ya mama yako.
Najua ndio maana nina huzuni baba,
Na wote tuna huzuni, lakini sio wakati wa kujitenga na kukaa peke yako mwanangu.
lakini Faida hapendi mimi
Hapendi kitu gani? Eh? Mwanangu.
niimbe. Nitaka nimwimbie mama yangu.
Basi mwanangu, basi mama. Ndugu zangu, karibuni sana na asanteni sana kwa kuja. Ni mwaka sasa tangu Vingawaje atutoke. Unajua, katika maisha wakati mwingine mambo hupishana na tunaweza kuamua kuendelea mbele na maisha yetu kama yalivyo au kugeuka na kuanza njia mpya. Bado nakumbuka nilipomwona Vingawaje kwa mara ya kwanza, nilijua kwamba nilitaka awe wangu wa maisha ili niweze kupata hazina ya moyo wake. Vingawaje alitoa joto na raha lililokufanya utake kuwa naye milele zote. Lakini sasa hatunaye, lakini tunahisi uwepo wake mahali hapa. Vingawaje alikuwa na sauti ya malaika. Jioni ya leo hii tutasherehekea kwa kuimba wimbo alioupenda sana sana. Naamini kuwa atafurahishwa na msichana maalum ambaye atamwimbia jioni hii. Ni binti yetu Sabrina.